Mafuriko yakizidi kuleta utata nchini, baadhi ya wakazi wa Yembe, eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, wamelala nje kwenye kibaridi baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko, kama anavyoelezea mmoja wa waathiriwa.
Mimi niko na mgonjwa kwa nyumba, nyumba inataka kuniangukia, nimeshindwa na la kufanya. Hata nyumba ilipoinama siku ya jana, yani nilishindwa kabisa nitafanya nini, na nilipotoka mbio sijarejea huko, sijajua ni nini kinaendelea. Tafadhali serikali ya juu mtusaidie, mheshimiwa wetu Eugene Wamalwa. Kweli tunaangamia kwa sababu ya mafuriko, hatuna mbele wala nyuma. Chakula ni ngumu, mavazi pia imekuwa ni ngumu, mahali tunalala ni shida.
Waathiriwa hao sasa wanaitaka serikali kuwasaidia ili angalau wapate chakula na misaada mingine.
Tangu mimi niishi hapa eneo la Kamashelo sijawahi ona mafuriko yote ambayo yameonekana huu mwaka hapa kijiji cha Embe. Sasa mheshimiwa wote tokea serikali kuu, mheshimiwa wetu Eugene, mheshimiwa wetu governor, akiwemo mama Catherine Wambilianga, tunaomba mtuangalie hizi mafamilia ambao zimeathiriwa na maji.
Familia hizo zaidi ya 50 zimepiga kambi katika shule ya upili ya Kamusinde, huku shirika la Msalaba Mwekundu likiwatembelea kuwapa misaada. K24 saa 1, jina langu ni Moses Masinde.